Mambo vipi?
Safi kabisa, na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya uhai na tunamshukuru pia kwa pumzi aliyotujalia mpaka sasa.
Tumekuja kupata tathmini fupi katika mchezo ambao unaenda kuchezeka siku ya Ijumaa ambapo Tanzania wanacheza dhidi ya Morocco. Tanzania imeweza kupita katika nafasi ya makundi kwa kushika nafasi ya kwanza katika kundi B, lakini Morocco ameweza kupita nafasi ya makundi kwa kupata nafasi ya pili. Kwako una neno gani katika hatua ya makundi kwa hizi zote timu mbili ulivyokuwa umetazama?
Kwanza awali ya yote kabisa, mimi nikiwa kama Mtanzania mzalendo naipongeza timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, mara baada ya kufanikiwa kusecure kumaliza kama kinara katika kundi la B. Hiyo ni na hatua kubwa sana ambayo wameifanya, ambapo wamemaliza wakiwa na alama 10, lakini pia Morocco wamemaliza wakiwa na alama 9 katika nafasi ya pili, kwa maana kwamba Tanzania imeshinda michezo mitatu na kwenda sare mchezo mmoja. Morocco wameshinda michezo mitatu, wamefungwa mchezo mmoja. Kwa hivyo utaona hapo kabisa kwamba Tanzania hatujafungwa. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania hakijapoteza mchezo wowote, lakini wakiwa pia wamemaliza kwa kufungwa goli moja pekee katika michezo minne waliomaliza. Kwa hivyo hiyo ni hatua kubwa sana, na kuna historia ama kuna records nyingi sana ambazo wamezitengeneza katika mashindano haya ya CHAN mwaka huu ambayo yanafanyika katika nchi tatu, ile bidi ya pamoja Tanzania, Kenya na Uganda. Na sisi kama Tanzania tulipata bahati ya ufunguzi kwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Burkina Faso. So nikikwambia records zipo ni nyingi ambazo zimetengenezwa, na maanisha kwamba kwanza kabisa ieleweke, timu ya taifa ya Tanzania imefuzu kwa mara ya tatu katika mashindano haya ya CHAN, wakianza kampeni hizo mwaka 9, lakini wakifanya hivyo 2020 na hii 2024 wameingia tena kwa mara ya tatu, lakini kwa mwaka huu wakiwa wameandika historia, rekodi kubwa sana. Kwanza rekodi ya kwanza wanamaliza kinara wa kundi, nafasi ambayo walikuwa hawajawahi kuipata before katika mashindano mara mbili walioshiriki huko nyuma. Lakini ya pili wamemaliza kama kutoa mchezaji bora katika michezo yote minne. 4 games wametoa man of the match. Lakini pia rekodi nyingine ambayo wameandika rekodi kwa kumaliza wakiwa kinara wa kundi B. Ushanifahamu eh? Lakini pia naweza nikasema kwamba wameandika rekodi nyingine ya kuvuka katika hatua ya robo finali. Ushanielewa? Tanzania wameweka rekodi nyingine tena ya kushinda michezo mitatu mfululizo despite of mechi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, ndio timu ya taifa ya Tanzania haikupata matokeo ya ushindi.
Sawa. Kwa hiki ambacho tunakiona kwa timu ya Tanzania kuelekea mchezo wao dhidi ya Morocco, reaction ya Morocco baada ya kufungwa na Kenya tumeiona. Morocco mchezo wao kwanza walifanya vizuri, lakini wa pili wakapoteza dhidi ya Kenya, watatu vizuri na wanne wakaenda vizuri. Unazungumziaje Morocco hii ambayo si Morocco ile ya kina Hakim, hii Morocco ambayo wanacheza ligi ya kwao, si ndio? Sasa unaizungumziaje Morocco ambayo umezungumzia Tanzania kwa muonekano wao, uwezo wao na kile ambacho wamekionyesha kwa michezo mitatu kushinda, mmoja kutoa draw. Morocco yeye alishapoteza mchezo mmoja. Reaction yake baada ya kupoteza ni kufanya comeback katika mchezo ambao imebakia. Unahisi mchezo wa robo finali kwa upande wa Morocco dhidi ya Tanzania, Tanzania wapi waweze kutengeneza mazingira mazuri sana, kwa sababu wenzao walishafungwa wakatengeneza mazingira mengine mpaka wamefika hatua ya robo finali. Maono yako yako vipi katika mchezo huo kwa kuiangalia Morocco?
Yeah, kwamba mimi naweza nikasema kwamba ni kweli Tanzania wamemaliza katika nafasi ya kwanza katika michezo minne ambayo wametoka kucheza, Morocco wamepoteza. Kuna utofauti mkubwa sana hapa. Kwanza ifahamike ya kwamba timu ya taifa ya Tanzania imekuwa na kiwango bora zaidi katika msimu huu na ni moja kati ya timu ambazo mimi kwa namna fulani ninaweza nikaungana na mwalimu Hemedi Suleiman Morocco kwamba katika era ambazo amewahi kuwa nazo ama katika era ambazo timu ya taifa ya Tanzania imewahi kuwepo na kiwango bora zaidi ni kwa mwaka huu ama ni kwa miaka hii ya hivi karibuni, kwa sababu tumeona namna ambavyo wamefanya vizuri, lakini tumeona mafanikio ambayo wamekuwa nayo. Lakini sasa tuje kwenye hizi ligi za ndani ambazo kimsingi ndo zinatengeneza ubora na udhaifu wa timu ya taifa. Tukizungumzia ligi ya Morocco ni kubwa kuliko ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania inashika nafasi ya 4, ligi ya Morocco inaingia katika nafasi ya fikiri ya pili mpaka ya tatu. Kwa hivyo kwa kupitia hicho tu kinaweza kikaamua hapo, kinaweza kikatoa hatima ya kwamba nani bora na nani sio bora. Lakini sometimes pia tunaweza tusikitumie sana kigezo cha ligi Ushanifahamu eh? Kwa sababu ligi ya Morocco ndiyo ni kubwa, lakini ubora wa timu ya taifa unatengenezwa na ubora wa wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Of course huo ndio ukweli. Lakini Morocco, tukizungumzia Morocco hatuzungumzii Morocco ile lidude likubwa ambalo tumezoea kuliona. Tunazungumza Morocco ambayo ina wachezaji kama kina Lamlad, wachezaji kutoka RS Berkane, tumezungumzia wachezaji kutoka FAR Rabat na wachezaji kutoka katika vilabu vingine vya pale ndani ambavyo kimsingi mimi naona kama wachezaji ni wale wale ambao tunakutana nao katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika, mashindano ya kombe la shirikisho ambapo vilabu ni vile vile. Mfano mzuri, klabu ya soka ya Simba inatoa wachezaji wengi, wachezaji kadhaa kutoka katika timu ya taifa ya Tanzania ambao hii ndio inashiriki katika mashindano haya ya CHAN, lakini wachezaji hao ndio ambao wameenda kucompete, kufanya competition na RS Berkane ya Morocco ambayo walicheza fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Fainali moja ilipigwa Morocco, nyingine ikapigwa visiwani Zanzibar. Kwa hivyo utaona kabisa kwamba mimi naona wachezaji ni wale wale. Tukiangalia Morocco, ukiangalia wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ni wale wale ambao wanakwenda kubato na hizi timu kubwa ama hizi timu ambazo kwa mfano kama Morocco, kwa mfano tukiangalia timu kama labda Tunisia, tukiangalia timu kama Misri na wengineo. Kwa hivyo utakuta Faisal ndio yule yule, utakuta kina Mohamed Hussein ndio wale wale, utakuta Shomari Kapombe anacheza timu ya taifa kwa hivi sasa, ndio wale ambao wanacheza katika mechi kubwa za kombe la shirikisho. Tunakuta kina Ibrahim Bacca ndio wale wale ambao wanacheza katika mechi za klabu bingwa. Kwa hivyo sioni kama kuna eti Morocco ndo lidude likubwa hivyo. Morocco ile akina Ashraf Hakimi, Morocco ile akina sijui Nabil Bentaleb, Morocco ile akina Sufiani Amrabat, no. Kama ukijua kwamba hii ni Morocco ya wachezaji wa ndani. Kwa hiyo when it comes we talking about ligi za ndani, mimi naamini kwamba kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kipo bora zaidi ya hao Morocco wenyewe.
Sawa, mimi kuna kitu hapa ulivyokuwa unazungumza nimepata kama kijiswali hivi ambacho nadhani kuna watazamaji wengi sana wanatamani kumsikia mchambuzi. Je, hiki mbone kama hajakigusia? Ukitazama vizuri mchezo ambao unaenda kuchezeka ni kama vita. Ni kwa sababu tukikumbuka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika tulicheza na watu ambao wanashiriki ligi ya Botola, si ndio maarufu hivyo, ambayo nipo kule Morocco. Na huku ligi kuu Tanzania bara tunakutana tena katika michuano hii, maana kule ilikuwa ni Simba dhidi ya RSB Berkane, huku tunakutana kati ya Taifa Stars dhidi ya timu ya Morocco. Kwako ukiitazama Tanzania, ukiangalia Tanzania ambayo ina kina Kapombe, kina Shabalala, wakina wachezaji wale ambao wakina Baka, wachezaji ambao kweli unajua kabisa hawa wana uchungu na timu yao, wanatamani timu yao ifike hadi fainali. Mchezo huu kwa wachezaji wenyewe umeona wapo katika ile spiriti ya aina gani? 100%, 80%, 50%, au bado kuna ile hofu ya kutoamini kwamba mpaka tumefika robo fainali basi inawezekana tukaishia robo fainali? Unaweza ukaizungumziaje ile spirit ya wachezaji kutokana na michezo yote ambayo wamecheza? Ni kwa sababu mashabiki wa Simba labda Yanga na mashabiki wa timu zingine kuwekeza sana nguvu zao, au pia thamani ya wachezaji imeonekana pale kwamba wachezaji wanacheza kwa nguvu zote ili mradi kupata matokeo kwa kila mchezo?
Morocco wana strikers watatu. Hii Morocco ya CHAN tunayozungumzia, ambao wote ni mastriker wa klabu ya RS Berkane. Lakini tukija katika upande wa ulinzi, wana mchezaji mmoja ambaye anacheza katika klabu ya soka ya RS Berkane. Ukiacha hao ndo hizo ndo klabu kubwa ambazo zinaonekana zina nguvu ya kutoa wachezaji ambao ni imara wa kwenda kulipambania taifa la Morocco. Lakini tukizungumzia timu ya taifa ya Tanzania ina mchanganyiko wa wachezaji kutoka Simba, Yanga, Azam, Singida Black Stars, ndivyo? Lakini wachezaji hawa wanne mpaka watano ambao wanacheza RS Berkane ya kule nchini Morocco ndo wachezaji hao ambao baadhi ya wachezaji wengine kutoka katika timu ya taifa ya Tanzania wamekutana nao katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika na ukiwa ni mchezo wa fainali. Kwa hiyo namaanisha kwamba hapo wote ni mabingwa ama wote ni wachezaji bora wamekutana. Ushanifahamu eh? Kwa hivyo nazungumza, tunarudi pale pale kwamba ni kweli Morocco wanaweza wakawa wako bora kwa jina lao accordingly to historia, lakini pia accordingly to mambo makubwa ambayo wamekuwa wakiyafanya huko nyuma. Na sisi tunasema Tanzania sisi ni wakubwa kutokana na ligi yetu na kutokana na uzoefu wa wachezaji wetu ambao wameshakutana nao. Kwa hivyo tunazungumza hapo ni bato ya watu wawili bora ambao wameshakutana, kama wachezaji wanne mpaka watano ambao wameshacheza na Simba, na wapo wachezaji wanne mpaka watano mpaka sita ambao wa timu ya taifa ya Tanzania ambao washakutana na RS Berkane. Kwa hivyo utaona Ule wepesi ama ule ugumu wa mchezo wanauona kabisa na wana uwezo wa kumudu, kwa sababu sizungumzii Simba, sizungumzii Yanga, nazungumzia wachezaji varieties kama wachezaji watano mpaka wanne ambao wamecheza nao na wamefahamu, wameona viwango vyao, wameona the way style wanavyocheza. Lakini ukija kuchanganya na wachezaji wengine, species zingine kutoka Azam, kuna Faisal pale, kuna Nasoro Saadun, lakini pia kuna Pascal Msindo. Lakini pia ukija kwa wachezaji wa Yanga kuna Ibrahim Bacca, kuna huyu Clement Mzize ambao wao wamecheza katika hatua ya robo finali, lakini wamefika robo finali klabu bingwa barani Afrika na wamecheza michezo mingine migumu barani Afrika.
Sasa.
Kwa hivyo mimi naona kama vile is the same same, kitu ni kile kile. Sasa nini cha kufanya hapa ili timu ya taifa ya Tanzania iweze kupata matokeo? Cha kwanza, wakisema kwamba wanaenda, wakisema kwamba okay. Tutaunga, usijali ndugu mwandishi, sawa. Kwa hivyo kipi cha kufanya hapa sasa ili waweze kupata matokeo ni kwamba wakisema kwamba wanaenda kumheshimu mpinzani wao, timu ya taifa ya Tanzania.
Okay, sawa. Tengeneza action 1 2 3. Nini sasa wafanye wa timu ya Tanzania? Anasema imebaki baa mbili, si ndio?
Sawa, kitu ambacho wanatakiwa wakifanye sasa timu ya taifa ya Tanzania ili waweze kupata matokeo, cha kwanza kabisa wakisema kwamba wanakwenda na mentality ya kumheshimu Morocco, wanaenda na lile jina la kwamba Morocco ndo huyu hapa mkubwa na kumheshimu, wakasema tunakwenda kucheza mchezo fulani, huu ni wa kumheshimu Morocco, itakuwa ni ngumu sana kufuzu na kufanikiwa kutinga katika hatua ya nusu fainali. Lakini wakienda kwa kumchukulia Morocco ni timu tu kama sisi, kwa sababu Morocco wana wachezaji 11 na sisi pia tuna wachezaji 11. Wakasema wanakwenda kupanga kikosi cha kushambulia kwa nidhamu na kukaba kwa nidhamu na kuzuia kwa nidhamu. Wakaenda na ule mchezo wa njia ya kukaba ni kushambulia. Basi kwa 100% timu ya taifa ya Tanzania na kuapia na kuhakikishia inakwenda kupata matokeo, kwa sababu na imani tuna wachezaji ambao wachezaji hawa hawa kina Mzize ndio wanaokutana na kina RS Berkane, ndio wanaokutana na kana USM Alger, ndio wanaokutana na kina FUS Rabati, ushanifahamu? Wachezaji hawa hawa kina Kashabalala ndio wanaowazuia wachezaji mastriker wa Morocco na Algeria sijui na Tunisia na Misri. Kwa hiyo mimi naamini kivyovyote tu vile wakienda kwa mchezo huo kuna asilimia nyingi sana timu ya taifa ya Tanzania ikapata kwenda kuibuka na ushindi, na wasiwahofie Morocco ambao wao kimsingi wameingia katika fainali hizi mara nne. Wameingia katika mashindano haya mara nne, wakianza kampeni zao mwaka 2019, 2018, lakini wakitoa ubingwa mara mbili. Pia kuna kanana fulani inabidi wajue hicho. Wakitoa ubingwa mara mbili, na Morocco ndio timu pekee ambayo imetoa ubingwa mara mbili mfululizo, na Morocco ndio timu pekee ambayo imetoa ubingwa ikiwa mwenyeji. Hakuna timu nyingine ambayo imetoa ubingwa huu wa CHAN ikiwa mwenyeji.
Sawa. Unaambiwa Morocco ndio timu ambayo imechukua kombe mara mbili, lakini pia vile vile imeingia mara nne, lakini pia vile vile ndio timu ambayo imechukua kombe hili wakiwa wenyeji na hakuna timu nyingine ambayo amefanya hivyo. Tunakumbuka hili kombe limeanza mwaka 2009 nadhani.
2009.
2009. Mimi nataka useme kama mchambuzi sauti ya nanasi.
Mtangazaji wa taifa siku hizi pia vipi bwana?
Sawa. Mimi utairudia hapo. Mimi nataka useme kitu mtangazaji wa taifa. Neno moja tukiwa tunaelekea tamati, neno moja kwa mashabiki, neno moja kwa Watanzania, neno moja kwa wale ambao wakiona timu ya taifa au wakiona mpira unachezwa haswa nyumbani wanakuwa na hamasa kubwa sana. Neno moja, mashabiki wanatakiwa wafanye nini kuelekea mchezo huo, ili mradi kutengeneza kama sio asilimia 30 basi iwe asilimia 50, kuwabakishia asilimia 50 wachezaji.
Sawa, mimi neno moja ambalo lenye nguvu kabisa ambalo ninaweza nikawapa Watanzania wenzangu ni kwamba kwanza kabisa wahakikishe kwamba wanajitokeza kwa wingi kuipa sapoti timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu unajua kwa nini Waingereza walistaafisha jezi nambari 12? Nataka nikupeni hiyo hapo. Waingereza ndugu zangu, kwenye timu ya taifa ya Uingereza hakuna jezi nambari 12. Wameistaafisha ile jezi maalum kwa sababu ya kumheshimu shabiki. Wao Waingereza wanamtemu shabiki kama vile ni mchezaji wa 12, na ndio maana wameistaafisha ile jezi nambari 12. Na sisi mashabiki wa Tanzania tukiwa kama wachezaji wa 12, tuhakikishe kwamba Ijumaa Benjamin Mkapa inajaa, inafurika, inakuwa na atmosphere ile ya klabu klabu ile, unajua kama zile mechi za CAF like na kitu kama hicho. Inabidi wajitokeze kwa wingi mashabiki Sijui wasanii, watu maarufu, watangazaji, waandishi kama wewe, mdogo wangu hapa Mo 7, jitokeze, tinga jezi yako ya timu ya taifa. Tinga blue, tinga njano, tinga ile rangi nyingine ile kama kijani fulani inakuja na kataa imechanganyikana na black hivi. Hakikisha kwamba Lupaso inatia fora, inajaa vibaya mno. Yaani Lupaso inajaa kwa sababu sisi tukiwa kama mashabiki wa 12 tunatakiwa tuipe hamasa timu ya taifa. Yaani hiyo kujaza, sijui unanielewa? Yaani jae nguvu, yani ukisikia sijui Kapombe kashika, ukisikia sijui Mohamed Hussein, ukisikia Baka kashika, huyo Mzize huyo. Kwanza nakuhakikishia kwamba huyo Mzize hiyo Ijumaa atakuwa kama Cristiano Ronaldo. Mzize huyo Sopu huyo. Sopu ni kama Joao Felix ama Messi mwenyewe huyo, nakuhakikishia. Mashabiki wajitokeze kwa wingi, tukaipe hamasa timu ya taifa ya Tanzania. Naamini inshallah itavuka katika hatua ya nusu fainali. Mimi mwenyewe mtangazaji wa taifa nitakuwa pale mapema mapema vibaya mno kuhakikisha kwamba timu ya taifa ya Tanzania inavuka katika hatua ya nusu fainali, lakini hatimaye inafanikisha kusekiwa kuingia katika hatua ya fainali, na hatimaye kwa mara ya kwanza sisi kama Watanzania tunapita mbele kifua mbele, tunasema hili linakuja nyumbani.
Sawa, mimi nashukuru kwa nafasi yako mtangazaji wa taifa. Mengi tumezungumza, lakini ni kuelekea kwa mchezo wa Tanzania dhidi ya Morocco, mchezo ambao utachezeka siku ya Ijumaa. Shime shime mashabiki kokote pale ulipo, cha kwanza ni uzalendo. Ukija uwanjani kuja na matokeo nyumbani, lakini hamasa yako ndio itatengeneza matokeo halisia pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ndani ya uwanja wa Lupaso, uwanja wa machinjio. Ikiwa mechi za klabu tunajuana, tunasemaga uwanja ambao hatoki mtu kwa Mkapa.
Hatoki mtu.
Sawa, yote kwa yote tunakukumbusha subscribe kwenye YouTube channel yetu Kurasa. Ni Kurasa TV, channel yetu ipo kwa ajili yako. Subscribe, like na kucomment. Tupo na mtangazaji wa taifa muda wote.